Unasema aje?
Ai, ni kali bana. Ui, ai.
Mbona tulikuwa tunakuuliza kitu huku unasema ukweli?
Wewe, taongea ukweli bana. Wewe, hapo ni kali. Eh, daktari bana, simamisha hapo.
Asimamisha nini kwani ni gari inasimama?
Ui, nimechoka bana. Wewe.
Wacha hata ajikune tumbo, hata ikiwezekana atoe hata manguo.
Panti.
What?
Nakuletea panti.
Panti.
Mbona unafanya hivyo? Mbona umeleta panti?
Si ni kasawadi tu, nataka kumsurprise nayo.
Na sasa kama ni bibi yako ulikuwa unakuja hapa kufanya nini? Ulikuwa umekujia nani hapa kama huyu ni bibi yako? Okay, mkitoka kwa nyumba ulimwambia mimi ni nani?
Si ungemkataza basi.
Sasa huyu ndio bibi wa kwanza.
Alafu mbona ananiletea panti?
So
Ulimwambia sina panti ama?
amekula
Hii si ni uchawi hii.
Eva.
Hii si ni uchawi. Ni nini hizi mnaniletea hapa?
surprise ya first.
Unajua Lucy, nataka nikwambie kwamba tunajua ukweli na tumejaribu kukuonya kwanza uongee ukweli wako, lakini umekataa kuongea ukweli. Tulikuwa tunataka uongee ukweli mwenyewe, lakini sasa ukitaka kusukumwa ndo uongee ukweli, hiyo inaweza fanyika na si ati ni kesho. Daktari yako hapa tu. So daktari, umesikia vile Lucy amejibu.
Ndugu yangu, acha nikuambie kwamba mimi watu wa pole ni vile nimekuelezea. Watu wa pole ni watu wabaya sometimes, wengine sijasema wote, lakini watu wa pole. Unajua huyu dada anaongea polepole, lakini akitoka hapa yale ambayo anaenda kufanya ni mambo mbaya sana. Wacha kwanza nikuambie huyu ako na madawa mingi sana.
Ako na madawa?
Ako na madawa mingi sana. Aliweza kumkoroga huyu kijana kidogo tu, hakuwa anajua. Ni vile nilikuambia mwanadada akiona pesa huwa anageuka. Wakiona pesa kwanza hawapendi kutafuta pesa. Wanataka ile yenye imetafuta iko ready na wanaanza ndio wanataka kudandia.
So Lucy bado amekoroga huyu Derrick.
Wacha nimwambie dada yangu wasi mbele ya kamati kwamba hii ya mipango ambayo ya kuleta nguo ya ndani ati ni zawadi kumpea huyu dada yangu Evelyn ni yeye ndiye alianzisha hii mipango. Yeye ndiye alianzisha hii mipango na nataka nimuulize mara ya mwisho kwa sababu mimi nataka kuchukua action hapa hivi. Unajua amenionyesha kwamba yeye ako na kiburi. Hajaionyesha nje lakini ndani yake nimemuona ako na roho chafu. Lakini nataka nimuonyeshe kwamba mimi sio mtu wa mchezo hivyo vile unafikiria. Hata mimi ni hatari. Sasa dada yangu, nataka uniambie vile ulipanga hii nguo ya ndani na kile kitu ambacho ulikuwa umeweka kwa hii maji, kwa sababu wewe ndio ulianzisha hizi vitu after umeshamkoroga huyu Derrick.
Unajua daktari anataka uelezee mwenyewe. Anataka uelezee, ufunguke, useme we mwenyewe. Si ati tunasumbuana kila mtu anashinda akisema kitu ulikuwa umepanga mwenyewe. So utasema ama usemi?
Kiaje sasa? Na tulikuwa tumenunua panti, maji. Hiyo ilikuwa zawadi ya Eva. Hakuna kitu ingine nimeweka hapo.
Zawadi ni unasikia ulikuwa unifunge nisipate mtoto. So nisipate mtoto ulikuwa unakula pesa yangu.
Wapi? Nani amesema ati nilikuwa nimekufungia usipate mtoto?
Uzee na bwanangu ndio mlikuwa mnakula pesa yangu.
Bwana, hau ni bwanangu.
Sasa sikatai ni bwanako nimekuachia, lakini mbona unanifunga ati ndo nisipate mtoto?
Huku niachia, tutamkinga na wewe.
Ndo mkule pesa yangu.
Hapana, tutamkinga na wewe. Pandi ilikuwa sawa by the way. Ilikuwa na mambo mingi.
Daktari?
Sasa ndugu yangu mimi nimemaliza vile mimi nauliza maswali yangu, imefika mara ya tatu. Huyo dada hataki kuongea. Sasa nataka nimfunze kwamba ajue kwamba tuko kazi. Hatujakuja hapa kufanya mzaha na hatujakuja hapa kufanya mchezo ndugu yangu. Sasa huyu dada yangu nataka nichukue hatua kidogo, nikaweza kumpea punishment kidogo. Huyu sasa yeye nataka ndugu yangu aweze kuchukuna kidogo kwa sababu ako na kichwa ngumu na roho chafu. Sasa ndugu yangu najua mimi vile unajua mimi naongea mara tatu na akikosa kuchukua hatua kwamba mimi najua vile namfanya. Sasa dada yangu mimi sitaki mchezo kwa kazi. Huyu dada nataka nimpe punishment kidogo ndio kila mtu aone kwamba sisi tuko kazi, hatuko hapa mchezo. Sasa huyu dada Lucy nataka kwanza achikune kidogo. Nataka Lucy, nataka uchikune. Chikune sasa.
Huyu kiburi amekuwa nayo.
Unajua mimi sitaki mchezo. Unajua sasa hii kazi ambayo tunafanya, alafu mtu unajifanya wewe ni mpole, lakini ndani yako ni umbwa mwitu. Hiyo tunajua na tunawaona kutoka mbali.
Huyu kwanza daktari ajikune kabisa, unajua sababu hata kumuuliza na muuliza kitu hataki kusema ukweli.
Sasa huyu ako na kichwa ngumu sana. Unajua ni mtu ambaye wanapenda vitu za bwerere, hawapendi kufanya kazi. Watu kama hao tunawajua. Huyu nataka ajikune hata Hata kama ni kuanguka anguke chini.
Sababu unajua ile kiburi yako nayo.
Wewe jikune kabisa, jikune kabisa. Ndio ulikuwa unataka kuniharibu, jikune.
Unajua huyu anafikiria sisi hapa tuko mchezo, hatuko hapa kwa ajili kufanya mchezo.
Jikune na huko.
Tunataka kila sasa huyu dada yangu nataka achikune kidogo. Huyo dawa yake ndio hiyo sasa. Ndio akitoka hapo ajue kile kitu ambacho anaambia watu, si eti unaongea vile unataka. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kazi, ndugu yangu.
Kuna mpaka na ukuta. Unajua hii tabia ndio iko, mtu unaulizwa kitu useme polepole, hutaki kusema.
Hiyo ni ngumu, haikuangi rahisi. Hiyo ukipatana nayo hata wewe ni moto, sio kitu rahisi.
Ongeza spidi kidogo daktari.
Wacha aweze kujikuna kidogo.
Huyu nataka ajikune sana, ongeza spidi kidogo.
Wacha ajikune. Hii ni ngumu hii, haikuangi rahisi.
Msichana jikune tumbo.
Wacha hata ajikune tumbo. Hata ikiwezekana atoe hata manguo.
Huyu amesumbua sababu hata tukimuuliza kitu hataki kusema.
Nataka ajikune. Nilikuambia ndugu yangu, wao watu wa pole ndani yao ni umbwa mwitu. Ukiona mtu anaongea pole, lakini ile hasira anakuanga nayo ni mbaya.
Jikune kabisa.
Ni mbaya na wako na chuki.
Vile ulikuwa unataka kuniharibu, si ulikuwa unanifunga, jikune kabisa.
Ongeza spidi wewe, najikuna kweli? Ati unasema aje?
Ai, ni kali bana. Ui, ai.
Na mbona tulikuwa tunakuuliza kitu huku unasema ukweli?
Wewe, taongea ukweli bana. Wewe, hapo ni kali. Daktari bana, simamisha hapo.
Asimamishe nini kwani ni gari inasimama?
Nimechoka. Ui, nimechoka bana. Wewe, hiyo kitu ni kali. Wewe.
Jikune tumbo.
Ui, ai. Ui, kitu bana.
Nataka hata achikune hapo. Aingize kwa tumbo kabisa.
Ajikune kwa tumbo.
Sio rahisi.
Director usirekodi tumbo yake unajua.
Wewe.
Wacha tuweke tumbo private, lakini kujikuna ajikune tu, si ndio?
Lazima ajikune. Unajua hiyo ni adabu. Ile kitu alikuwa anataka lazima atakipata.
Kwani ni uchungu aje mpaka unajikuna na ukuta?
Kitu bana ni kali.
Utasema ukweli?
Nitasema ukweli bana. Wewe.
Sasa anaweza rudi sasa. Najua ameshasoma adabu sasa.
Bana.
Dada yangu sasa nataka uweze kurudi hapa ukaweze kutuelezea vile unapanga na vile ulikuwa umeamua kupanga.
Hebu simama hapo.
Nataka arudi pole pole.
Umeshika adabu sasa?
Ameshika adabu bana. Wewe, hiyo kitu ni kali sana. Ya.
Utatuambia ukweli sasa?
Hiyo pandi tulikuwa tumeikoroga jana huu sae na hiyo maji
So hiyo ndio ilikuwa plan. Maji ilikuwa na nini?
ilikuwa na kadawa tu achanganyikiwe kidogo. Ya.
Sasa tumejua ukweli. So kuna ile kitu tunataka. So Evelyn, hiyo mambo tunajua vile tunafanya tunaifanya. So Evelyn ako hapa. So yeye anahitaji mali yake kutoka kwa Derek. Derek, uko ready kurudishia Evelyn kila kitu yake?
Yeah, niko ready. Mali siko, akitaka siko, but nitapewa time kidogo nishughulikie ndio asipate. Yeah.
Unapewa time ya nini? Si vitu zangu uko nazo, unapewa time ya nini?
Time ni ya nini unataka?
Like documents, title deeds, nimeskip mbali sana.
Pesa yangu yenye nimekutumia uko nayo ya last, kila kitu uko nayo. Mbona upewe time? Mbona ukuchukua time yenye ulikuwa unatafuta Lucy? Mbona ukufikiria kuchukua time yenye mlikuwa mnaenda kutafuta hizo mauchawi zenu mkuje kuniharibu?
Mali zako siko nimeziweka safe.
Unapewa time ya nini?